Ah, Kitundu, nakufa mwenzio, twende ukantoe upwiru, nina jini mahaba. Kitundu, leo hapa hatoki mtu, yaani ili muone kwamba mimi ni mgomvi, maana hamjawahi kuliona varangati langu. Atoke mtu hapa leo. Karunde, mimi mwenyewe jini mahaba kanipanda, twende tukutane msitu wa mizimu. Ah, Malikia, utalijua jiji. Kitundu leo naenda kushinda naye msitu wa mizimu, lazima akanitoe upwiru. Hawa mbona wamezidi umalaya? Na leo haiwezekani, nawafata huko huko msitu wa mizimu, haiwezekani kabisa. We naye nini Shemtoi, sokwe mkubwa wewe, niache mimi niende nikawashe moto huko. Naona Karunde ananiletea ushenzi, ngoja niende nikamwonyeshe cha mtema kuni. Mimi namtaka huyo huyo Kishoka, katili, gaidi, nipelekeni kwa Kishoka. Nataka kukaa selo moja na Kishoka, pumbavu zangu, namtaka Kishoka. Hivi wewe unamjua Kishoka vizuri wewe? Utauponza Kishoka wenzako huku wamemshindwa hadi tukamuhamisha selo, alafu wewe unang'ang'ania kwenda kukaa na Kishoka. Ngoja akakufanye tukio la ajabu huko, ushindwe hadi kukaa chini.
Sasa wewe kwa sababu unajiamini na unajifanya huogopi mtu yoyote hapa, tunakuweka selo moja na Kishoka. Afande, hakuna kumfungulia huyu mtu hadi majogoo.
Hata msiponifungulia mwezi mzima, nipelekeni. Yaani namuonea huruma huyu atakavyoenda kushikishwa ukuta. Na vile Kishoka tumemhamisha na wenzake, sasa hivi mwezi umepita, atakuwa na ugwadu kama wote.
Ye mwenyewe si ametaka kulicheza segere? Mvalishe sare za mfungwa, mtie selo moja na Kishoka, mpelekee Kishoka ili diko.
Sawa mkuu. Sasa bebi Kitundu, tuingie kichakani tumalize mambo yetu, alafu turudi zetu pangoni.
Hiyo haipingwi Karunde.
Pumbavu nyie, yani hapa leo haichezwi mechi. Nitawafuatilia kila sehemu mnayokwenda.
Kunya ngisi, we Malikia, kwa nini umetufata huku tena? Huku hutakiwi kuja. Mimi nimekuja kumpa dawa mwenzako, kwa sababu kama ilivyo kawaida, mimi ndo nimeachwa pale pangoni ili niwachukulie uangalifu. Sasa Karunde kama amepata shida ya jini mahaba, lazima mimi nimsaidie. Sasa wewe unataka nini tena?
Ah, jini mahaba, Malikia naomba utupishe nipewe dawa. We mjinga nini? Kama una jini mahaba, nenda mtaani katafute wanaume, sio kwa mume wangu. We unaumwa nini? Ndiyo naumwa, upwiru umenikaba koo. Kitundu, twende ukanitapishe nyongo.
Mimi pia jini mahaba amenikaba koo, twende Karunde tukatwane upwiru.
Nyie, acheni sifa na umalaya ujue. Turudini kilingeni, tukaweke mipango ya kumsaidia Shemtoi. Hayo ndo maagizo ambayo ameyaacha mkuu wetu, sio haya mambo ambayo mnayafanya nyie. Huu ni umalaya, twendeni.
Ah, hatuendi hadi kieleweke hapa leo.
Na mimi siondoki hapa, na nitawafuatilia kila kona ya msitu.
Karaba, umefata nini tena hapa? Zile baruti nilizopigwa, yale mabomba, bado tu hujarizika. Unanifuatafuata, unataka yule bwana aje tena hapa anivunje fuvu. Atanivunja fuvu la kichwa yule bwana.
Mpinda mbavu, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Mbona muoga sana wewe mwanaume? Yaani kofi moja ulilopigwa umekimbia. Kweli wewe unafaa kuwa mume wangu?
Kwa bomba zile anazopiga yule jamaa, kwa kweli mimi siwezi kuwa mume wako Karaba. Yule jamaa sio kwamba anapiga makofi, anatwanga makofi. Sasa kwa hali ile mimi sifai kabisa kuwa mume wako, niache Karaba.
He, we mwanaume. Sasa wewe tofauti yako kati ya wewe na Mwajuma ni ipi?
Mimi na Mwajuma hakuna tofauti, ni kitu hiki kimoja. Yaani ni bora niwe Mwajuma, niite Mwajuma kwa kweli, lakini sio kukutana na makofi ya Athumani. Sikubali, yani sitaki Karaba, hunishawishi tena.
Mpinda mbavu, unajua mimi nakupenda. Twende basi nyumbani kwangu tukayamalize.
We, naijua vizuri hiyo. Huo ni mtego. Nyumbani kwako Karaba mimi sikanyagi. Ondoka hapa kwanza, mimi nimekwambia sikutaki. Oya wameniletea nyama, supu, kitoweo, mboga. Oya, walijuaje kwamba nina upwiru? Oya, nina upwiru, nina ugwadu. Unaujua ugwadu wewe?
Kishoka, walijuaje kwamba nina ugwadu, nina upwiru? Wamenileta kwenye mboga. Leo hapa hatoki mtu.
Oya Endezi, uruhusi kujibu chochote hapa. Mimi ndo Kishoka na huu ndo utawala wangu. Unaiona hii rumu? Ukishaingiaga hapa Wewe ni mboga yangu, mimi nina uwezo wa kukufanya kitu chochote na hakuna mtu wa kunisogelea. Sasa leo nakushikisha ukuta. Nakushikisha nini? Sema ukuta. Sema ukuta.
Sisemi, na mimi sikuogopi hata ukaze sura kiasi gani. Mimi kwangu na kuona kama Aisha Minenguo. Wewe ni Aisha nani? Aisha Minenguo.
Oya, unajua siamini ninachokiona. Yaani mtoto mdogo kama wewe unaniita mimi Aisha Minenguo? Mimi Aisha Minenguo mimi? Afu kwenye himaya yangu Kishoka katili unaniita mimi Aisha Minenguo? Oya, wewe unanijua vizuri mimi? Oya, ti sheria. Yaani ukiingizwa kwenye hii rumu wewe ni mboga. Yaani wewe ni mboga yangu mimi. Unatakiwa unisikilize mimi kila kitu. Yaani kila kitu unachokitaka wewe unatakiwa ukifanye. Oya, ujue unavunja sheria ujue.
Sasa bwana mdogo, ni zamu yangu ya kujitambulisha. Mimi naitwa Athumani Makofi. Ili uone kwamba mimi sikuogopi na upara wako huo kama lami mpya, na kupiga hii moja inaitwa kichekecho.
Oya, sheria imevunjwa. Yaani nina miaka 45 hapa gerezani, sijawahi kupigwa kofi na mtu yoyote hadi askari. Alafu wewe mtoto mdogo unanipiga kofi mimi?
Sasa barabara ya leo uliopita ina matope, umeteleza moja kwa moja, umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja inaitwa kipweteko.
Allah! Allah!